Sijawahi.
Kuna mwingine anaenda alafu anafanya hivi, anafanya hivi, so
Hiyo ni kuringa ama ni like kushowcase?
Hiyo ndo kuringa, Kiswahili sanifu, hiyo ndo kuringa.
Bado ni
Yeah.
Sijaijua kama mwanaume anaringa.
Yeah.
Hey, toxic masculinity haiallow Unique afikiria ati anaweza kuringa. Aje sasa?
How? Who does that?
Si unaringa kwa Yesu?
Eh?
Unaringa kwa Yesu.
Aje sasa?
Si unashukuru vile amekulinda nini?
Kushukuru na kuringa ni tofauti.
Yeah, yani okay, venye umesema kuringa ni kushowcase. Tuseme unakuwa na kakiburi fulani juu uko ndani ya God. Tukienda na hiyo point yako.
Tusema sasa wacha tutumie kiburi.
Yeah. Unakuwa na kakiburi fulani hivi juu uko ndani ya God.
Hapo kwa kiburi tutaelewana.
Sasa unataka kubadilisha nyimbo yenyewe ikuwe kiburi si kuringa.
Yeah. Jamaa anataka kubadilisha lyrics.
Hey, we Unique. Anyway, we have Blessed Manuu with us here today. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Kindly just introduce yourself for the people who are seeing you for the first time.
Yo, what's up, what's up? How you doing, my good people? This your boy, Blessed Manuu. Blessed Manuu again, and I feel good, manze, kukua hapa, manze, juu sio kwa nguvu zangu, manze, ni kwa neema, ndio maana niko hapa. So I feel blessed, manze. Yeah.
Hi Manuu, niambie kuhusu the song that we were just talking about.
Wanifaa.
Ehe.
Wanifaa ilikuwa ni my third song and I did it after some failures for the first song. Unajua mtu kama anaanza mziki ile first song, second song, it was just a failure. So I had to come up with an idea yenye itamake wasee wa feel kwamba kukua ndani ya God sio kwamba eti kuna unateseka tu always, unaona. Everything wanga ina happen na reason. Kwa God hatusemangi ni mateso, tunasemanga ni challenges, unaona. So kila kitu ina happen kwa reason. So nika come up na idea yenye maybe itafanya wasee wa feel kwamba being in Christ, yani wanga si mateso, ni just challenges, but it's a way, it's a route yenye unapitia to success. Yeah, so I had to put every effort, everything, my director, my producer, and I dedicated like my whole music career kwa hiyo song.
Yeah, to that song.
Yeah, I don't think kama kuna song ingine nimededicate vitu mingi kama hiyo.
Yeah, yeah.
Yeah.
Yeah. Ukisema the first and the second song were a failure, what exactly do you mean? Failure in what aspect?
Okay, failure is when you don't achieve what you had planned. Okay, nilikuwa na plans mingi for my first project, but kama unaanza mziki unajua kuna vitu mingi haujui. Unakuwa na pressure ya kutaka kuachilia ngoma wasee waone, wa watch, watu wabambike, just your crowd watajua, hey, ameimba, ameimba, ameachilia ngoma, but you didn't succeed or you didn't achieve what you had planned. The second song pia ilikuwa the same hivyo hivyo, na kwa fail unakuta you wanted this quality but haikutoka, you wanted this to happen like this but the producer naye akacheza kie, producer naye ukimwambia I wanted it to be like this, you can't teach him, unaona. So that's what I call failure in music. Yeah.
What was the first song about?
The first song ilikuwa inaitwa Nisamee, and it was a song that I did when I got back to Christ after kufanya misheveve kule nje na mangori mingi.
Yaani sasa misheveve tena si mboga.
So si mboga tena. Ni kitu yote mbaya, yani sasa hii ndo tunaitanga misheveve. Okay, after kufanya hizo misheveve zote ndo nikaamua kurudi kwa Christ, nikaamua kufanya song yenye itani clean na kuomba tu God msamaha, ilikuwa inaitwa Nisamee. It was just song tu ile ya kurudi tu kwa God. Yeah.
Yeah. So what lessons would you say you picked from the two songs and ulifanya ukafeel, well, they didn't really get to where I wanted them to get? What lessons do you pick from that and you put it on this song that you've listened to?
Okay, I can say good things and better things happen if you be patient. Because my previous two songs nilizifanya tu nikiwa na rush na ile pressure kwamba I just want to release a new music. But the third song, it took me time. It took me time. Kuna nyimbo ingine hata nishaifanya na nikashoot video na sikuwahi release hiyo song. Na nyimbo nilifanya kwa big studio, but when it came to video, the director akanifail. He didn't give me what I wanted. So hiyo nyimbo sikuwahi release. But now hii Wanifaa, it took me like a whole year to put every effort, every fun kwa hiyo song so that I can achieve what I want. I wanted to see kama nikikuwa patient or nikiput more effort, ni kitu gani naweza produce. So I had to take that all time kutafuta hizo funds na everything na team ya kuwork nayo, tukamake it tu ikakuwa successive.
No, it's a beautiful song, by the way. I don't know the reception you've gotten from people.
Yeah, thank you. Yeah, some people wanasemanga hiyo ndo the best song kwangu, by the way. But mi kwangu sio the best.
Gani ndo the best?
No, other songs zinakuja best than hata hiyo.
Kushinda hiyo. All right.
Yeah.
And going through your YouTube, we bado ni content creator?
Yeah, nakwanga content creator pia.
Ah.
Because I've seen mziki, yes, iko hapo, but pia you've done other content.
That's why hata ukiangalia kama kuna hii my new song nimerelease, I've tried to separate the content part from my music part. That's why nimeweka kwa another new channel. Yeah.
Oh, so you have a new channel for the content or for the music?
I have a new channel for the music.
Okay.
Music nimeweka kwa another channel. Juu kule watu wote wako kule najua wengi ni wa content.
Okay.
Yeah.
Okay. Unique, uliza swali.
Yeah, like keeping in mind that you've worked with the like different producers, different directors.
Yeah.
What is the importance of working with the like different these directors and producers?
Okay, to me and my experience yenye nimepitia, I'll say it makes you get more knowledge and learn much about music. You'll know who is the best to work with. You'll know who is the person that you're not supposed to work with. Inakupea more knowledge and more experience. Unajua, if I have enough funds, I'll go to this guy, he'll give me the best quality that I want. And if I don't have funds, or if I don't have enough funds for me, I can just go to this guy and he can give me something pia yenye itakuwa quality.
Yeah.
Yeah, inakupea tu yani experience tu moja ambao you can't fail. Haiwezi kuwa nini easy kufail. Unaweza enda, okay, unaweza enda kwa producer mwingine sawa, atakufanyia mziki, but he won't give you the taste yenye wewe unataka. Mi naweza kuwa naimba hivi, nikienda kwa producer fulani anaweza fanya something different, na nikienda kwa mwingine afanye kitu ambayo itakuwa better or amazing zaidi. I went somewhere, kuna example fulani naweza pea.
Okay.
I went somewhere kunyolewa nikiwa Coast. Nikiwa Coast nilienda place kunyolewa. I think ilikuwa tunaelekea Christmas, hiyo holiday. So nilivyotoka hapa nje kulikuwa na mama Kiswahili wanauza hizo viazi hapo nje, viazi na masamosa nini. So
Utaniallow ni kucut short kidogo. We take the break alafu turudi tusikize story.
okay, thank you.
Yes. Suspense. All right, let's take a break. We'll be back in a moment.
Okay.
And we are back. Before we took the break, Blessed Manuu alikuwa anatupea story. Ehe. So ulikuwa kule Uswahilini.
Kwa mama ntilie.
Yeah, nilikuwa tu niko home kule Coast, nimeenda place fulani kunyolewa. Okay, it's an example. Yeah, alikuwa kuna hii swali alikuwa nikamuuliza. So nilikuwa nimeenda place fulani kunyolewa. But saa say kulikuwa na mama anauza viazi hapo nje, mabajia, samosa nini na maukwaju. So nilivyonyolewa nikatoka tu hapo nje. Nilisikia hao mama anasema, mbona huyu ametoka sahi amemnyoa vizuri kushinda hao wengine wote wamewanyoa. So nikajua kumbe si kwamba eti this guy hajui kunyoa, no, kuna vitu, kuna style zenye anaweza na kuna zenye hawezi. That's the same thing nilikuwa namjibu nani Unique hapa kwamba naweza enda kwa producer huyu ashindwe na style yangu ya mi kuimba, maybe ni msee amezoea hizo hype mingi na mi sijuangi ku hype sana.
Yeah.
Yeah, mi nimezoea kulia kulia na kurabasika tu sana.
Oh.
Yeah, that's the same thing is try hiyo nini Unique alikuwa ameniuliza. Yeah.
Good example right there.
Yeah.
Yeah. So Unique angeenda kwa huyo baba.
Yeah. Unaweza na pale unataka kunyolewa kipara. Na kumbe ajua.
Lakini angepata tu juu style yenyu, hair style yenyu inakaa the same.
Yeah, Unique iko. Yeah, na yangu
Ni same tu.
Inaitwaje?
iko sasa. Hey, hii sinanga jina.
Hii iko tu hivyo tu. Hainanga hii hakunanga, hii iko tu
Hamnanga jina ya ma style za nywele?
Hatunanga. Wewe unaenda sema unataka hii namba 44.
hivyo tu. Hazinanga majina.
Aya, bado zinakuanga zimewekwa zile chart kwa ukuta and then
Yeah.
But ni kitambo nimeenda kwa kinyozi imewekwa hizo ni
Niki
hey, ndo nashindwa bado
kitambo.
sana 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 sana.
watu wanaekaga hizo charts and then una pick anyway. So now when it comes to your writing of music, like unatumianga criteria gani ya kuandika?
Yeah. Me, my songs almost zote wanga ni my life experience. Naweza amka na mood mbaya na nitaandika nyimbo ya kulia tu hivyo na kuteseka. Na pia si kila siku nakuanga na mood.
Kwani kila siku unakuanga tu na mood mbaya basi juu unapenda kulia kwa wimbo?
I don't know, but me mostly inakuanga ni but wanifaa silii, wanifaa sijalia kwa wanifaa. So inakuanga tu ni mood tu ya life na experience tu ya vitu mingi mingi. Kuna zingine hata zinakujanga tu ukiwa tu nikiwa niko job unasikia tu kuna kitu imehappen na feel manze. Yenyewe manze kuna God, kuna God manze, sio hivi hivi.
Yeah.
So from there unapata ka content fulani ya ngoma na naanguka tu nayo hivyo venye iko.
Okay. So With the new song that you've done, inaitwa Lulu.
Yeah.
Inaitwa Lulu. It's kind of like a dance, amapiano song.
Yeah.
Tell me about it.
Lulu is an idea yenye pia ilikuja tu nikiwa niko kwa nyumba, nilikuwa nasikiza hizo ma old choir songs hizo. Nilikuwa nasikiza kina Rose Muhando hizo time, mangoma za zamani na hizo ma nini hizo za zamani zamani za choir yani. So as I was listening to that song nikapata hiyo vibe tu ya amapiano, cause amapiano sinajua ndo the latest vibe yenye sahii na nini imekam maybe. So nikanapata hiyo vibe tu from that content of Lulu. Lulu is the original song yenye nilikuwa nimesikiza, so nikapata hiyo vibe, nikajaribu kuiconvert kama itakuwa aje na amapiano.
Yeah.
So nikaeka tu instrumental ya amapiano, nikasikia tu manze, hii tena ina vibe, kuna venye inaweza kuwa song. So nikajaribu kuvibe nayo, nikaona imeweza. So nikamtafuta my friend pale Jkani, big up, big up sana Jkani by the juu alikam through kwa hiyo song na tu ikaweza ikakuwa tu vile tu tuli expect.
All right, ebu tuisikilize. Let's listen to that and then we come back to Blessed Manuu.
Okay.
Oh, I'd never thought of listening to that song ikiwa na vibe ya amapiano. In a slap.
Yeah.
Inaweza, by the way, it's such a good song.
Yeah, thank you.
It's such a good one.
Thank you, thank you.
So now, when you get to wind up, just let people know where they can find your songs and also wewe mwenyewe wanakupata wapi kwenye social media.
Okay, you can find me on all social media platforms as Blessed Manuu Music. From Google, wewe ukienda hata Chrome to search to Blessed Manuu, utaletewa tu mimi, no one else. Other social media platforms, TikTok, everywhere, Blessed Manuu, Blessed Manuu Music. Yeah.
Your songs pia wanapata YouTube.
Kwa YouTube utapata kwa Blessed Manuu Music.
Okay.
Yeah.
All right. That is Blessed Manuu. He was our first guest of the show, and you've already seen we've set the pace. So you know how the show is going to be going through. It's going to be a good one today. You do not want to change that dial. Let's take a break.